Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu amesema muda umefika kwa hospitali zote nchini kuanza kutumia mifumo ya TEHAMA katika kutoa huduma za afya kwa jamii hapa nchini. Ameyasema hayo hii leo alipofanya ziara katika hospitali ya rufaa ya kikanda ya Amana iliyopo jijini Dar es Salaam. Dr. Jingu amesema ameridhika na huduma zinazotolewa ndani ya hospitali hiyo ikiwa sambamba na miradi ya kisekta hususan afya, ambapo ametumia ziara hiyo kutoa rai kuwa hospitali zote zinapaswa kujipanga kutoa huduma kwa kutumia mtandao kwa kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwa kutumia simu za mkononi.
Kiwango kikubwa, kazi ni nzuri, watumishi wetu wanafanya kazi vizuri, wanajitolea, wanafanya kazi nzuri, wagonjwa wanaridhika na huduma ambayo inatolewa hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tunawapongeza. Lakini katika kuimarisha utoaji wa huduma tumekubaliana, nimewasisitiza hapa kwamba sasa badala ya mtu kuamka asubuhi saa 8 saa 9 ili kuja kuwahi namba, ili kuja kujipanga, sasa inabidi tutumie teknolojia za kisasa. Mfumo upo. Sasa tutumie mfumo wa kufanya appointment hospitalini ili mtu sasa huko huko nyumbani alipo ataweza kufanya appointment kwa daktari anataka kwenda kumuona, na hivyo ataweza kuja hospitalini kwa muda aliopangiwa. Itapunguza ile kupoteza muda mwingi hospitalini. Kama amepangiwa ni saa 5 atakuja saa 5, atamkuta daktari wake au mhudumu wake. Kama ni saa 8 basi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana kuimarisha ubora wa huduma tunazozitoa. Yaani kwa ujumla wake huduma ni nzuri na miradi iliyoko hapa inaendelea vizuri. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kututengea fedha za kutosha kuimarisha miundombinu iliyoko hapa, lakini pia na kutuletea watumishi wa kutosha ambao sasa ndio wanafanya kazi inaendelea kama
Matumizi kile ambacho
Nimezungumzia hapa matumizi ya teknolojia za kisasa, na hapa nimetoka kuzungumza kwamba hospitali zetu zote zitumie teknolojia katika kuimarisha huduma, na katika hili ambalo nimelisisitiza hapa ni kufanya miadi hospitalini, kwamba unakaa kokote unapotokea nje, na kwa sababu hospitali hii inahudumia watu kutoka ndani na nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, nje ya Ilala. Iko Ilala lakini inafanya huduma kutoka maeneo, watu wanahudumiwa kutoka sehemu zote nchini. Sasa teknolojia hizi ziwawezeshe watu kutoka kokote wanakotoka kufanya miadi, lakini pia basi iwasaidie kupunguza upotezaji wa muda wanapokuja hapa hospitalini. Hili ni jambo ambalo si kwa ajili ya Amana tu, ni kwa ajili ya hospitali zetu zote. Hospitali zetu zote lazima sasa tutumie teknolojia kwa maana hiyo, kwa maana ya kusaidia kufanya miadi hospitalini, watu waache kudamka usiku wa manane kuja kufuata huduma hospitalini, aje pale muda aliopangiwa. Of course hii itasaidia, itawezesha, itatakiwa pia kuongea na wananchi waelewe kwamba tunaweza tukatumia mfumo huo.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Amana Bwana Bryson Kilau amemshukuru katibu mkuu wizara hiyo ambaye amesema ziara yake katika hospitali hiyo ina tija na manufaa makubwa kwa sekta afya. Lakini pia amesema wamepokea maagizo kutoka kwa katibu huyo ikiwa ni sehemu ya kuboresha huduma kwa wananchi, ikiwemo utaratibu kwa kuwekea watu wenye mahitaji maalum mfumo rasmi.
Waandishi wa habari, kwa niaba ya watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu kwa kufanya ziara yake pamoja na ujumbe wake katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kama jinsi ambavyo mmejionea, ziara imekuwa ni nzuri, ni ziara ambayo ya kirafiki kabisa. Amekuja kutupa maelekezo, ndio mwenye taasisi amefika na kutuangalia jinsi ambavyo tunatekeleza majukumu yetu ya siku kwa siku. Na tunashukuru na kuona fahari kwamba ameridhika kwa kiasi kikubwa jinsi ambavyo huduma zinatolewa na watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Zaidi sana jinsi ambavyo wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na huduma ambazo zinapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kati ya wananchi watatu wanne mliowahoji, wote mmeona kwamba wamesema huduma za Amana ziko vizuri, na changamoto iliyoonekana ni muda wa kusubiria huduma. Wako waliofika mapema sana na pia hawajapata huduma, na Mheshimiwa Katibu Mkuu ametoa maelekezo kwamba tutumie TEHAMA kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la watu kusubiria kwenye maeneo ya hospitali.
Ninachoshukuru ni kwamba Amana ina watumishi wenye weledi na utashi sana. Ni taasisi ya kwanza kuwa na mfumo wa TEHAMA. Tulianza mwaka 2012 na mfumo wetu unafanya vizuri sana. Mgonjwa tangu anasajiliwa mpaka anatoka getini hatumii karatasi kabisa. Wanaolazwa na wagonjwa wa nje pia wanaweza kufanya hivyo. Na mfumo wetu unatuma message kwa wagonjwa, unatuma taarifa kwamba vipimo vyako vya maabara tayari, vipimo vya x-ray tayari. Na pia akiondoka mgonjwa anapata ujumbe kwamba umeonaje huduma zetu. Kwa hiyo ni hiari yake kusema nimeridhika au sijaridhika. Kwa tunaweza kukusanya maoni kwa kutumia njia hiyo ya mtandao. Basi na sasa tumepokea maelekezo kwa Katibu Mkuu kwamba tutumie mfumo huo huo kuweka zile miadi kwa wagonjwa, kwamba kabla ya mgonjwa kufika basi aweze kupiga simu au kutuma ujumbe au kuingia kwenye mfumo na kutuma email kwamba nitafika sehemu fulani, nitafika siku fulani. Na wale wagonjwa ambao wanahudumiwa kwenye kliniki zetu basi tupange zile appointment kulingana na muda wa daktari na watoa huduma wengine, ili mteja badala ya kufika mapema kabisa wakati muda wake wa kuonwa ni saa 7 mchana, basi aweze kufika muda ule angalau nusu saa kabla ya huduma. Sasa unachotokea sasa hivi ni kwamba wagonjwa wote wanafika kwa wakati mmoja. Kwa hata ukiwa na mfumo namna gani, kama kumuona mgonjwa ili aweze kuridhika ni dakika 45, basi kama ni dakika 45 tayari wamefika wagonjwa 60 kwa wakati mmoja, ni dhahiri kwamba wengi watakuja kuona muda ambao ni kuchelewa sana. Kwa hiyo tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya na tumeahidi kwamba tutayatekeleza ndani ya muda mfupi kadri iwezekanavyo, kwa sababu tayari mfumo wa TEHAMA upo na teknolojia ipo. X-ray zetu ni digital, zote zimeunganishwa kwenye mfumo ule. Kwa hiyo X-ray features zinapita moja kwa moja kule, vipimo vya maabara vyote vinafika kwenye mfumo na mambo mengine mengi yanafanyika kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo ziara ya Katibu Mkuu kwetu imekuwa ni njema sana, imetupa hamasa na tunaamini tutatenda kazi kwa weledi zaidi kuliko hata tulivyokuwa tukitenda awali.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.